Mates, hey mates, Anjella bana ameachia video ya ngoma yake ambayo ilikuwa ni ngoma ya kwanza kuiachia tangu aachane na Konde Music Worldwide, au niseme Konde Gang. Yes, inaitwa Baraka, yani inaitwa Blessing. Ile ngoma bana, kwanza ameandika Kontawa. Si unaona uandishi fulani hivi wa kiume, kwamba mimi nina tatizo la miguu, wao wananiunga mkono. Maandishi fulani ya kiume kama Champion ile ya Kontawa. Ukiwa unashangaa Anjella kaandikaje hii, Kontawa ndo kaandika ile ngoma. Mimi mwenyewe nasemaga andishi fulani hivi la kiume. Kontawa kamfanyia Anjella mle ndani. Lakini pia video ina rangi fulani hivi ya kiume. I like the car. Yeah. Video imefanywa na director mkubwa sana nchini kwetu, kwa sababu nasema mkubwa kwa sababu amefanya video za wasanii wengi sana, wakina Ruby, wakina Kusa. Yaani ni wengi, kiukweli ni wengi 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 ambao wamefanya nao kazi, lakini that not the issue, kwa sababu nimekuja hapa kuizungumzia hii video ya Anjella. Kwanza kabisa video huko ndani katumia watu ambao wanafanana na couple ambayo alikuwa anafanya nayo kazi, kwa maana ya Harmonize pamoja na Kajala. Video inaanza, Anjella ni kama alipitiwa na usingizi hapa. Ni kama alikuwa anawaza sana usiku wake. So akapitiwa na usingizi akiwa amekaa hivi, akaamua ajilaze kifudifudi. So asubuhi anashtuka, anashtuliwa na redio. Mtu anaimba kwenye redio, kapiga ile sign yake jeshi. Kashtuka haraka haraka. Hii ni zile redio zinazotumia kanda. Akazima redio, I don't know, akastopisha, alafu akatoa kanda, akasoma. Ni kanda ya Konde, ina maana ni alikuwa anatamani kujiunga na Konde Boy Jeshi muda mrefu sana. So alikuwa anamsikiliza again, again and again. So every night maybe alikuwa anamsikiliza na nini. Kwanza anashtuka, anajipekecha pekecha macho hivi, anaangalia ile kanda, anasoma ni ya Harmonize. Anaona man, one day yes, anaitupia hapo kanda, anainuka, ashachelewa sokoni, ni mtu wa sokoni huyu. Ashachelewa sokoni, so anafanya haraka haraka, anachukua viatu, toa nje, machafu, anza kukimbia kuwahi sokoni. Anakimbia huku mbele linaonekana kuna gari inakuja, ni sijui ni Umasaini huku, kuna gari inakuja taxi fulani hivi, hizi haziitwagi taxi, gari dogo aina ya Corolla I think, linakuja mwendo. Anjella anapishana na Masai hapa, naye anawahi huko, amebeba zake kifungashio hapo, anawahi barabarani, anawahi zake sokoni. So anafika hapa barabarani, amegongwa na gari. Yeah, amegongwa na gari. Sasa hapa ndo anaanza kama kukumbuka huko. Hapo sasa sijui story ndo iliishia hapo. Sasa hapa wakati amegongwa sijui ndo anakumbuka, I don't know exactly, lakini anaanza kutuonyesha sasa akiwa kijijini kwao. Alikuwa anafanya kazi sokoni, na huyu mtu aliyemgonga sijui ndo huyu ambaye alinunua ndizi sokoni anakouza. Anaonekana hapa kuna gari imekuja, alafu ni sekunde ya ngapi? Dakika ya kwanza, sekunde ya 5, anaonekana Harmonize, mtu anayefanana na Harmonize akiwa na mtu ambaye anafanana hafanani na Kajala, ila the way alivyovalishwa au muonekano wake, nafikiri walitaka aplay part ya Kajala kwa sababu yuko na Harmonize na kipindi hicho Harmonize alikuwa na Kajala, amekula zake nywele fulani hivi zina bleach, alafu pia kala miwani. Nafikiri wamemvalisha miwani ili asionekane sana kama hafanani na Kajala, lakini ndio hivyo anafanana na Kajala wetu, Kajala ya Mama Pau. Wanaonekana hapa ni kama wamemfuata nyumbani kwao Anjella, kwamba wanaenda kumsaini Konde Gang. Huyu mwamba naye anatoa moshi mdomoni kama jeshi. So anamwambia vipi, unamwonaje huyu? Yuko sawa, yuko sawa, not bad, not bad. So Anjella anashukuru pale, anachukuliwa sasa na hawa Konde Gang CEOs kwamba Harmonize na Kajala. So anachukuliwa pale kwenye gari, wanaenda naye. Sasa nafikiri ndo wanaenda huko kwenye Konde Village sasa. So anaenda nyumbani sasa, so amemsign. Sini zingine anaonekana akiwa amependeza kweli kweli, kwa sababu ameportray kama mtu ambaye anatokea maisha magumu, maisha ya pendezi sana, anavaa tu kawaida kawaida kama binti fulani hivi wa kijijini ambaye ashajua kupata pesa zake, so anajua namna ya kuoga na kuvaa vizuri. Sio vitu expensive, lakini ni vitu ambavyo vinakaa mwilini na vinampendezesha mtu. So yeah, hapa Anjella anaonekana kachukuliwa na anaenda kwenye gari kwa sababu washamsign, kwa anaenda kwenye gari.
Namuona mtu kama Mudi Munyama. Bouncer wa Harmonize ndo anamfungulia mlango hapo. Ndugu yako Harmonize, huyo Harmonize wa mchongo, Harmonize wa mfanano, Harmonize eti sitaki kusema hilo neno Harmonize wa bei rahisi kama watu wa mtandaoni wanavyosemaga mtu akifanana na mtu anasema huyu wa bei rahisi. No, sitaki kusema hivyo. Lakini ni huyu aliyeportray nafasi ya Harmonize. Ndo wanafika huko, ANJELLA ikachukuliwa, sasa wanaenda Konde Gang. Hapa wanaonekana wako nyumbani sasa kwa Harmonize. Harmonize na Kajala wamegandana kweli kweli, yani wenyewe no nini no nini, muda wote Kajala anataka awe mwilini mwa Harmonize. Sasa sijui ndio ilikuwa hivyo walivyokuwa kule Konde Gang, yani wenyewe ni mapenzi tu, na walivyokuwa karibu hivyo kila muda. Hapa anaonekana mwamba anawashiwa sigara yake na mpenzi wake huyo aloportray kama Kajala, anaanza kumrushia. Sasa sijui haya ndio maisha alokuwa Konde Gang au ni ANJELLA tu ameamua kuportray hivyo, I don't know. Lakini ndo hivyo, inaonekana wako zao busy sana na penzi lao. Na Kajala anaimba, eti Kajala jamani, ANJELLA anasema huku ukisikia ngoma yake ni kama ana sasa sijui nisemaje, sijui ana claim, sijui niiwekaje kwa Kiswahili kizuri ili tuelewane. Ni kama anashangaa, yani msaada alokuwa ameambiwa atapatiwa kwamba atatibiwa miguu haitokei, kila akiuliza wanampiga kalenda na nini, wako busy na penzi lao. Kajala na nani? Na Harmonize, ambao wameportray hivyo kama Kajala na Harmonize. Wanaendelea wako busy na mambo yao, na nyumba imefanana kabisa na Konde Gang. Sasa siku hiyo ANJELLA ametoka zake mavazi ya umi, amevaa zake na Air Jordan. Anaenda sasa sijui kuwaonyesha Kajala na Harmonize hapa. Huyu Kajala sasa huyu alioportray huku amemwangalia vibaya sana. It's like, yo, do you want this man right here? Sepa, jikatae bana. Huyu kafanana sana na Harmonize bana. Duniani wawili wawili. Hadi miwani ile aliyokuwa anapenda sana kuvaa Harmonize. So alikuwa anaomba pesa, ANJELLA alikuwa anaomba pesa kwamba anataka kutoka kwenye hii video inaonekana. Hii video italeta ugomvi. Kajala akasema, we, rudisha hiyo pesa, unanitania, unanitania. Sasa hapa ndo inaonekana kwenye video ANJELLA anajisikia vibaya, anaondoka. Sasa hii sijui inatafsiri kwamba Kajala alikuwa anawabania huko alivyokuwa Konde Gang, sijui, lakini as you can see hizo pictures nilizokuwekea, siwezi kuweka video, video ni ya watu, nitapigwa copyright, lakini nakuwekea hizi pictures ili uone ilivyokuwa. So ANJELLA alipotoka hapo ni kama kachukia na anaachana kabisa na hiyo logo, anatoka zake. Hapo ni alikuwa anawaza sasa, sijui anaota. Hapo kumbuka ni muda ambao amegongwa, yuko chini amelala. Huyu Masai, ile sehemu, I mean ile eneo alilokuwepo ANJELLA ni eneo la wafugaji, maana ndio nilikwambia pale namuona Masai. So huyu Masai ndo anamwambia dereva, umegonga mtu. Dereva, umegonga mtu. Anaondoka, anamvuta dereva nje kwamba njoo uone umegonga mtu. Video inaishia hapo. Sasa sijui maana yake ni nini, au kama wewe umeelewa maana yake niambie hapo chini, lakini ndio hivyo video inavyoonekana. Na Kajala wa mchongo ameportray hivyo, Harmonize wa mchongo pia ameportray hivyo. Ni kwamba Harmonize alikuwa mtu safi, lakini Kajala alikuwa anazuia baadhi ya vitu. Sasa sijui wewe umepata maana gani. Mimi nimekuletea tu video ilivyokuwa.